Naitwa Apostle Johannes John, nikaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na leo nataka tujifunze, na tumepata neema ya kuweza kuwa hai, lakini pia kuhusika kwenye darasa letu kwenye madhabahu haya. Leo tuna topiki nzuri. Topiki ya leo nasema hivi: ukiona haya mambo saba yanatokea kwenye pesa zako, usilale bila kufanya ishara hizi saba ili uwe salama. Ukiona haya mambo saba yanatokea kwenye pesa zako, usilale bila kufanya ishara hizi saba ili uwe salama. Watu wengi pesa yao inapotea kwa njia ya kutatanisha. Watu wengi leo wamekuwa maskini, si kwa sababu wameumbika kuwa maskini, bali kuna mambo yaliendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ni mambo gani yanayopeleka pesa yako, utajiri wako, mafanikio yako? Kwa nini kila unachokifanya kinarudi chini? Kwa nini ukijaribu kupiga hatua unarudi nyuma kwa speed? Unapiga hatua mbili mbele, unarudi hatua tano nyuma. Mambo mengi makubwa yasiyofaa yanaendelea kwenye maisha yako, kwenye fedha zako, kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye mambo yako ya mafanikio. Why you? Nataka nikupe siri zitakazoweza kukusaidia. Ukiona haya yanatokea kwenye pesa yako, hakikisha unafanya hizi ishara saba haraka. Cha kwanza, pesa zako zinapotea kwa njia ya kutatanisha. Au kitu cha pili, pesa zako zinatobolewa na panya au kupelekwa na panya. Au cha tatu, unaota pesa zako zimechanika. Au cha nne, unaota umepoteza pesa au zimeibiwa. Au cha tano, unaota unakula matunda yaliyooza. Au sita, unaota yai lililoharibika au kupasuka. Au saba, unaota pesa zako zimepata kutu. Hayo yote ni ishara ya uharibifu, ishara ya kushuka, ishara ya kupoteza, ishara ya kufilisika, ishara ya kurudi nyuma kwa spidi, ishara ya kushindwa kufanikiwa na kuwa nyota duniani. Sasa unapoota hayo au unapoona hayo yanaendelea kwenye maisha yako ya kimwili na ya kiroho, zingatia kufanya haya haraka sana. Cha kwanza, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mshukuru Mungu kwamba Mungu asante kwa uhai, Mungu asante kwa kunionyesha kile kinachoendelea. Mungu asante kwa kuwa bado unanipenda na unaonekana kwenye maisha yangu. Asante kwa kuniumba kwamba bado nipo hai. Kwa hiyo naamini mambo yatabadilika. Cha pili, omba rehema na uwe tayari kuwasamehe waliokukosea. 2 na 3, maana Mathayo 6:14 mpaka 16 inakwambia msipowasamehe wao makosa yao, na wewe Baba wa mbinguni hatakusamehe. Lakini kitu cha nne, omba msaada wa Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, I love you. Roho Mtakatifu, nahitaji msaada wako, nahitaji unifungue, nahitaji utume malaika wako waweze kudili na mapanya ya kichawi, wadudu wa kichawi, viumbe vya kichawi na chochote cha giza kikaanguke. Yesu, naomba uagize malaika wako walinzi, malaika Mikaeli, malaika Gabriel, malaika Rafaeli. Agiza malaika na jeshi lako la malaika 12 waweze kuingilia kati, waweze kuharibu kila mipango. Usimwombe malaika, ila muombe Yesu aagize malaika, kwa sababu maandiko anasema kisiwepo kitu chochote cha kuabudiwa mbinguni, duniani, chochote kile kisicho Mungu. Kwa hiyo Mungu yupo kwenye nafsi tatu ambaye ni Baba, Mwana na Roho. Kwa hiyo yeye unaweza kumwabudu, Roho Mtakatifu unaweza kumwabudu, Yesu unaweza kumwabudu, Mungu unaweza kumwabudu, kwa sababu ni Mungu mmoja ambaye yupo kwenye nafsi tatu. Lakini chochote kile kingine hutakiwi. Wengine wanaabudu miezi, wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu kuku, wengine wanaabudu mizimu, wengine wanaabudu nyota, wanaabudu mwezi, wanaabudu malaika. Rafiki yangu, usifanye hayo, wala usimwombe roho, usimwombe malaika. Omba kwa Roho Mtakatifu, ndo ataweza kuagiza malaika. Kumbuka kwenye system ya ufalme wa mbinguni yupo mfalme ambaye ni Baba yetu wa mbinguni, yupo gavana mkuu, amini, yupo waziri mkuu ambaye ni Yesu mwenyewe, ambaye ni kiongozi wa viongozi wote duniani. Lakini pia yupo gavana mkuu ambaye ni Roho Mtakatifu. Lakini sasa wale roho malaika wale ni maakida, ina maana ni wafanyakazi ambao wapo kwa ajili ya kuwasaidia na kuwatumikia watakatifu. Leo nataka nikupe uhakika. Mungu anajua, anapenda kukujua na anapenda akusaidie. Leo unapojua siri, unapata ufunguo wa kufungulia yote ya mbinguni na giza kuondoka Na Roho wa Bwana kukuandama. Lakini kitu cha tano, tumia jina, damu na msalaba wa Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema kwa msalaba wa Yesu Kristo, leo nimekombolewa, leo nimepona, leo nimetoka kwenye umaskini, leo fedha zangu zimekombolewa. Tamka, tamka, tamka. Unapochoka kutamka, giza linakutawala. Unapochoka kutamka, watu wa giza wanatamka mambo yao, wanatamka ishara zao, wanafanya vitu vyao ambavyo wewe huwezi ukajua. Lakini leo na wewe ukitamka, giza linaanguka mbele yako kirahisi. Lakini kitu cha sita, komboa pesa zako kwa neno na kwa ishara. Una uwezo wa kuchukua pesa yako ukaiamsha juu, ukasema kwa jina la Yesu, pesa zangu zote zitakazoingia kwenye mkono wangu hazitopotea. Pesa zangu leo zimekombolewa. Kama Yesu ulivyosema kwamba siku zote fedha ni jawabu la mambo yote. Leo natamka fedha hazitaondoka kwenye mikono yangu, fedha hazitokauka kwenye kapu langu, kama ulivyoandika kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa kwanza, sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14, kwamba utafanya tukopeshe mataifa na hatutokopa, utanifanya niwe juu sitokuwa chini, utabariki kapu langu. Unatamka, unaamsha fedha, unasema leo fedha yangu haitopotea. Lakini unasimamia pia andiko kutoka kitabu cha Isaya 45:3 kinachosema Mungu atakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Unatamka, unasema Mungu asante kwa kuwa umenipa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Lakini pia unaweza usimamie kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12 ambapo Yesu alimletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu, na wewe unatamka unasema kupitia fedha hii yangu itavuta uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Mamilioni ya watu wataleta fedha na utajiri, watu wa mataifa wataniandama kwa jina la Yesu. Unachotakiwa kupambana pale ni kutimiza maono ya Mungu. Unachopambana pale ni kutafuta kitu ambacho kitawafanya watu wakuletee fedha. Watu wengi hapa duniani wanataka utajiri, lakini hawajui system ya kupata utajiri. System ya kupata utajiri ni kutatua matatizo ya watu. System ya kupata utajiri ni kuwatengenezea watu faida na kuwaondolea hasara. Una kitu gani unaweza ukifanye ambacho kitawapa watu maarifa, ambacho kitawapa watu haueni ya maisha, ambacho kitatatua matatizo ya watu na kuwaondolea watu hasara? Binadamu hapa duniani anapambana juu ya haya mambo mawili, aondokane na hasara lakini apate faida. Ukiweza kufanya hayo mambo mawili kwa mwanadamu yeyote duniani, pesa zitakukimbilia, giza litaondoka, umaskini utakukimbia na utakuwa tajiri na nyota mkubwa hapa duniani. Nataka nikwambie, pesa inafata mkondo, pesa inafata watu ambao wana maarifa, pesa inafata watu wenye ujuzi, pesa inatafuta watu wenye vipawa ili iweze kuandama kwa speed. Leo una kitu gani unaweza kukifanya ili uvute pesa? Pesa hatuikimbilii, pesa tunaivutia. Pesa hatuikimbilii, pesa tunamtafuta Mungu inatukimbilia. Na kwenye kumtafuta Mungu ni kupata hekima, maarifa na kujua kitu sahihi ambacho Mungu ametuma kukifanya, lakini pia kujua kipawa kwenye maisha yetu ni kipi ambacho kitaweza kuvuta watu watuletee uvumba na manemane, tunu na dhahabu kila mahali. Lakini saba na mwisho, zidi kujituma na kupambana. Usiwe ni mtu unayechoka mapema, usiwe ni mtu unayekata tamaa, usiwe ni mtu ambaye unagairisha mambo, usiwe ni mtu usiyeweka akiba, usiwe ni mtu ambaye hujiwekezi, usiwe ni mtu ambaye unatumia pesa ovyo, unatumia zaidi ya unavyoingiza, usiwe ni mtu ambaye huweki malengo, huna maono, usiwe ni mtu ambaye unakata tamaa, unafanya vitu ili wapendezee watu. Kuwa ni mtu ambaye mwenye nidhamu kwenye fedha, kwenye maisha yako. Uwe ni mtu ambaye usiyependa starehe na ulevi, sigara na uzinzi. Usiwe ni mtu ambaye unapenda zinaa kama chakula. Uwe ni mtu ambaye ni mstaarabu, mwenye kufanya mapenzi ya Mungu. Hapo ndipo pesa, utajiri, mafanikio, kuwa nyota, kuwa mtu mkuu vitaanza kuandama kwa spidi. Leo ukibadilisha maisha yako, ukiweka nidhamu kwenye maisha yako, nakupa uhakika maisha yako utakuwa ni nyota inayong'ara hapa duniani na pesa zitapiga magoti mbele yako. Nataka nikupe siri hii ili ufanikiwe kirahisi. Nataka nikwambie tuna vitabu, Tuna ushauri, tuna kozi, tutaweza kukuongoza na uwe nyota Christ. We love you, Jesus loves you. In